Haya, bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, nataka nikupeleke moja kwa moja hadi GATHIMA. Jinsi ambavyo basi unaona ni eneo lenye ambalo limeweza kuendelea maridadi tena zaidi. Vile vile basi, Moses atatuambia ni nini inamaanisha vizuri zaidi, ni ilianzaje hadi kaweza kufika hapo. Tuendelee.
Ndio. Unajua sasa watu wengi wameleta history ya GATHIMA sana. Wameleta GATHIMA iko wapi? GATHIMA ni nini? Huko ni wapi? Sasa nataka leo tujue hii GATHIMA iko wapi. So kuja tu polepole, chunga usianguke, mawe za huku ni zile za kware.
Yes.
So GATHIMA ndio hii hapa. Ukiangalia vizuri hii maji nimewambia ndio ilitumika na Mekatilili wa Menza. Na kama ujui unaweza uliza babu yangu. Bahati mbaya alituacha. Lakini Mekatilili wa Menza alikuja akatumia hii maji alipokuwa safarini. So hii ndio GATHIMA. Maji hii ni very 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 pure. Yani it cannot get any purer than this. Yani it's very pure to the sense that wakitaka baptism, kuna church inafanyanga baptism. So wakikuja kufanya baptism wanakujanga wanachota hii maji. So that's how pure this water is. So ni safi.
Njia ya kutupeleka moja kwa moja hadi GATHIMA. Wacha tukaweze kuona jinsi ambavyo maji hayo yalivyo. Kumbuke kwamba basi ni kazi yenye ambayo tumeamua tukaweze kukutembeza mtazamaji wetu huku GATHIMA katika eneo la Mihang'o. Vile basi unavyojua leo tuko hapa Mihang'o. Kumbuke kwamba basi ni maji safi tena zaidi. Ni maji yenye ambayo watu wapenda, maji yenye ambayo watu hunywa bila tatizo lolote. Je, Musa, umesema kwamba maji haya katika pande wa GATHIMA ni maji yenye ambayo Mekatilili wa Menza aliweza kufika hapa akaweza kukunywa maji hayo bila shaka basi. Je, ni maji yenye ambayo yamekuwa kwa muda mgani hapa?
So hii maji hatujaiona imeisha. Tangu nikuje hapa inakuanga kidogo sana wakati kunanyesha. Hiyo ndio wakati iko kidogo kabisa.
Wakati kuna nyesha inapotea.
Wakati kunanyesha ndio iko kidogo kabisa, because tunaicompare sasa na ile yenye imejaa huku. Ndio sasa tunaona kweli maji ni kidogo. But besides that hii maji haijaisha. So
Haijaisha, uwanga iko kila wakati, usiku na mchana, watu huchota, watu hunywa, ni maji safi zaidi.
iko kila maji safi. Ndio nilikuwa nakwambia hii church iko hapa juu, time wanafanya baptism wanakuja wanachukua hii maji wanaenda wanafanya baptism nayo. So that's how pure is. Yani ni maji very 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 clean, very pure. Unaangalia hapa unapata that watu wanaosha nguo, watu wanafanya nini, yani hakuna kitu hii maji haiwezi fanya. Hata chapati inakanda, hakuna, inakanda chapati vizuri.
Inakanda chapati.
Ndio maana GATHIMA saa hii unapata ndio ina produce chapati mzuri kabisa.
Na bila shaka basi mimi vile vile nataka kujaribu maji haya, vile wanasema kwamba ni maji matakatifu, kwa vile kuna baadhi ya kanisa huja kupatizia watu wao katika eneo hili. Maji haya ya GATHIMA ni maji safi vile ambavyo nimeweza kuambiwa, na ninataka kuhakikishia watazamaji kwamba ni maji yenye ambayo yako na chumvi, ni maji safi, ni maji pua, mpenzi mtazamaji. Na bila shaka basi nimeweza kuyaonja maji hayo kwa mara ya kwanza kabisa. Je, Musa, wewe umewahi kunywa maji haya?
Hii maji hata ndo nilipika nayo chai asubuhi. So ukiniuliza kama nimewahi kunywa hii maji, ni kama kuniuliza kama niliamka kwa kitanda yangu leo. Yeah, hii maji tunapika nayo chai. Hata hizi mitungi unaona hapa, nataka baada ya hii video mtabeba tu niende nikapika nayo sapa. So hii maji ndio tunatumia kufanya kila kitu. Kila kitu. Yani wacha tuseme tushukuru Mungu kwa kuwa hii maji sisi hapa GATHIMA hatuchoti. So anything yenye tunafanya hapa yenye inahitaji any water tushapatiwa.
Na je, unasema kwamba Mekatilili wa Menza vile ambavyo babu yako amekuwa akikuelezea. Je, huyo mzee alikuwa anatoka wapi akaamua kufika katika eneo hili akaweza kufika na kukunywa maji ya GATHIMA?
Unajua hiyo story ya Mekatilili wa Menza, hata mimi nikipatiwa ilikuwa vague, juu nilikuwa napatiwa nikiwa bado myoung, nilikuwa bado mless.
So hiyo story nilikuwa napatiwa na babu yangu nikiwa very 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 young. So mi yenye nilishika tu ni jina. Jina ndo nilishika hapo kwa Mekatilili wa Menza na nikashika pia hii maji haiishi. Na sasa hapo ya maji kutoisha nimeconfirm juu from past to past sijaiona imeisha. Nimekwambia inakuanga kidogo sana wakati kunanyesha juu kuna furika. So hii ndio inakaa kidogo kabisa. Ndio.
Haya, bila shaka basi ni hayo tu kutoka hapa Gathima, eneo la Mihang'o. Mungu azidi kuwa nanyi.